Watakaofanya makosa hayo adhabu za kuwapa zikawekwa hapo, na akasema illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhi, ila wale ambao watatubia kabla hamjawakamata na mkawachukulia hatua za kisheria, wameacha makosa yao, wametubu, wamejirekebisha, wako sawa, hawa msiwaadhibu. Faalamu anna Allaha ghafurur rahim, eleweni kwamba Allah ni mwenye kusamehe. Mtu kaacha makosa yake katubia kwa Mola wake, basi Mola wake humkubalia. Kwa hiyo mkimkamata kwenye zoezi la ujambazi, zoezi la wizi, zoezi la mauaji, mfikisheni kwenye vyombo vya sheria na vyombo vya sheria vitatoa maamuzi stahiki. Lakini msiwakamate watu na kuwaadhibu kwa makosa ya zamani. Sasa hivi yale mambo hawanayo kabisa, washajirekebisha, washapatana na Mola wao. Eleweni kama wamepatana na Mola wao, Allah keshawasamehe. Ndio ilivyoishia hiyo aya. Tunaondokea leo kwenye aya nambari 35. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullah, mcheni Allah. Maisha yenu ya duniani ishini kwa kufuata utaratibu wa Mola wenu, ndo takwa Allahi, kufuata utaratibu, kuishi kidini. Wabtaghu ilaihi alwasila, na maisha yenu mnayoishi hapa duniani tafuteni utaratibu au njia ya kukufikisheni kwake salama. Alwasila ni means, njia, utaratibu, procedure, kwamba mimi nikifata utaratibu huu nitatokezea pazuri, nafanikiwa. Kwa hiyo kama mnajifahamu nyinyi ni wasafiri, hapa mnapita njia, safari yenu ni ndefu, ina vikwazo vingi, jitengenezeeni utaratibu wa kufika huko mnakokwenda salama. Hiyo ndo wasila. Innakum musafirun, nyinyi wasafiri, kama wasafiri. Ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Allah ndo mnarejea nyote, mkitoka hapa mnarejea kwake. Tafuteni njia ya kurudi kwake salama, ndo message hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah. Wabtaghu ilayhi alwasila, tafuteni njia salama ya kurudi kwake mkiwa mmeridhiwa. Wajahidu fi sabilihi, Allah ana jambo lake hapa duniani, wekezeni kwenye jambo hilo, fanyeni juhudi ya maksudi ya kuhuisha mpango kazi, mwenendo, dasturi, dini ya Allah ndo ajira yenu. Jahidu fi sabili, fanyeni juhudi ya kuitunza, kuisimamia, kuiendeleza dini yake. La'allakum tuflihun, mkifanya hivyo huenda mkafanikiwa. Yaani kitu chenye thamani kuliko vyote hapa duniani ni dini ya Allah. Kwa hiyo waumini, wekezeni kwenye dini. Innal ladhina kafaru, hapo wamehutubiwa waumini, enyi waumini. Sasa kinyume chake, innal ladhina kafaru, wale wanaokufuru hawakubaliani na maagizo ya Allah. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, hata kama watamilikishwa vilivyopo ardhini vyote, hivi mali yenu, au mtu mmoja binafsi katika hao makafiri amilikishwe vilivyopo duniani vyote, ambiwe hivi vyote mali yako weye mtu mmoja. Wa mithlahu maahu, halafu hivyo vilivyopo duniani viongezwe mara mbili, in addition to that apewe. Halafu mali yake hiyo baada ya kumilikishwa, liyaftadu bihi min adhabi yaumi alqiyama, atumie mali hizo ili ajikombolee, atoe fidia ili asalimike na adhabu ya siku ya Kiyama. Kafiri hata kama atamilikishwa mali zilizopo duniani zote, halafu ziongezwe mara mbili, atumie mali hiyo kujikomboa, au kama ni fidia, ili yeye asalimike na adhabu ya siku ya Kiyama. Ma tuqubila minhum, hawakubaliwi. Allah hataki fidia siku hiyo, hatozi watu fine. Hakubaliwi mtu aliyeishi nje ya utaratibu. Waumini wameambiwa wabtaghu ilaihi alwasila, tafuteni means ya kurudi kwa Mola wenu salama. Hapa duniani ndo pa kufanya hivyo, lakini kuna watu makafiri hawataki hivyo, hawasikii message kama hizo. Allah anawaambia wanaoenda kwake vibaya, hata kama wangemilikishwa vitu vya ardhini vyote, waambiwe mali yao, kesha wawe tayari kuvitoa kama ni fidia. Allah anasema hakubali fidia siku hiyo, hataki mali ya mtu. Walahum adhabun alim, na badala ya kutoa fidia watatumikia adhabu. Walioishi katika ardhi hii nje ya utaratibu wa dini wataadhibiwa. Yuriduna an yakhruju minan nari, watajitahidi kutafuta uwezekano wa kutoka motoni. Yuriduna, watataka, an yakhruju minan nari, kutoka motoni, watataka kutoka motoni. Yani wanaweza wakajaribu uwezekano, kutafuta uwezekano wa kutoka motoni. Wama hum bikharijina minha, lakini hawatokuwa na uwezo wa kutoka. Wakishaingia humo ndo wameingia. Walahum adhabun muqim, na walioishi nje ya utaratibu wa dini wataishi kwenye maisha ya adhabu ya kudumu. Muqim manake ipo hiyo, constantly permanent, milele maisha, watakuwa katika adhabu. Kwa hiyo baada ya kusomewa makosa ya baadhi ya watu na tukawekewa sharia, tumieni sharia hii kuwahukumu, Allah akaingiza aya hizi, halafu wanaenda tena kutusomea makosa ya watu kama ya wizi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasila, na mtafute kwa makusudi njia salama ya kurudi kwake Mola wenu. Maana yake ni kwamba ya ayyuhalladhina amanu, bimaana enyi watu ambao mmeamini, khafu iqabahu, ogopeni adhabu ya Allah. Hiyo ittaqullaha, attaqwa wanasema wanawachuoni inatokana na neno alwiqaya. Wiqaya inakuwa ni kinga, ngao. Kwa hiyo jikingeni, ittaqullaha, jikingeni na shari ya Allah. Na mnajikinga na shari iliyoko kwa Allah kwa kuweka matayarisho ya kutokurudi kwake akiwaka kasirika. Muishi kwa namna anayoridhika nayo mpaka mnamaliza maisha yenu ya duniani, mnaondoka kwa kifo, mkirejea kwake muwe mko salama, muwe mmepatia, mmefuata utaratibu, hamjafanya makosa ambayo yanaepukika. Hiyo ndo takwa Allah. Kwa hiyo ni kama kusema ya ayyuhalladhina amanu khafu iqabahu, enyi waumini, hebu ogopeni adhabu za Allah. Allah hatanii, ataadhibu kweli. Sasa kama nyinyi mmeamini kuna adhabu, jikingeni na adhabu zilizoko mbele yenu, zilizoko mbele yenu. Khafu iqabahu, ogopeni adhabu zake Allah, kwa kuto kufanya mambo ambayo mukirudi kwake atakuwa kakasirika na nyinyi. Aidha kakuamrisheni mambo hamkutekeleza, atakasirika, atawaadhibu.
Au kakukatazeni mambo mkasema haya hayaachiki, tunayapenda, mkafanya, atakasirika, atawaadhibu. Kwa hiyo muishi kwa tahadhari, muishi kwa kujipendekeza. Mumewekewa utaratibu, heshimuni utaratibu huo, fateni dini inataka nini, Mola muumba katuagiza nini. Hiyo ndo takwa Allah. Baada ya takwa Allah, watulubu, halafu tafuteni. Wabtaghu bimaana watulubu, tafuteni ma yuqarribukum ilaihi, yale mambo ambayo yatakufanyeni muwe karibu naye, yatakayokukurubisheni kwa Mola wenu. Mtajikurubisha vipi kwa Mola wenu? Min taatihi wa ibadatihi, anapokuagizeni mambo muwe watiifu, mumtii na muende katika lengo amewaleta hapa kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo mumwabudu Allah na mutii maagizo yake. Hiyo ndo kutafuta njia salama ya kurudi kwake. Mkifanya tofauti, hakuna salama itakayopatikana. Qala Qatada, amesema Imam Qatada, taqarrabu ilayhi bitaatihi wal amali bima yurdihi. Hiyo wabtaghu ilayhi alwasila, Qatada ameitafsiri kwamba taqarrabu ilayhi, enyi waja wa Allah waumini, jikurubisheni kwake, jifanyeni muwe karibu naye. Kuwa karibu na Allah sio kwamba unajua nyumbani kwake ukakae kwake au uishi jirani. Kujikurubisha kwa Allah bitaatihi ni kuwa mtiifu, ana maagizo yake kaagiza kwenu, yatekelezeni, tiini amri zake. Wal amali bima yurdihi, na muwe na tabia ya kufanya matendo yanayomridhisha. Kila unalojua hili Allah anapenda, hili karidhika nalo, wewe lifanye hilo, ndo sehemu ya maisha yako, liingize kwenye tabia yako. Hiyo ndo kutafuta njia salama ya kurudi kwa Allah. Jengine, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, jitumeni, jipindeni kuipigania dini yake. Watu wanaunda vyama vya siasa tangu vinakuwa vichanga, vina watu wachache, vikatengenezewa sera, utaratibu, vikapigiwa kampeni, watu wakahamasishana, kata kadi we, kata kadi, mpaka chama kikawa strong, kikafanya mambo ya ajabu kwenye jamii husika. Sasa na Allah ameleta dini kwa kupitia mtume aliyemtuma. Kaanza kazi mtu mmoja mpaka dini ikaeleweka, ikakubalika, ikapata wafuasi wengi wenye nguvu. Lakini dini ilipata nguvu kwa sababu ilipata watu wa kuipalilia, watu wa kuipigania. Ilipingwa, lakini waliilinda walioipenda hiyo dini, waumini. Na aya hizi ndo zilitumika kuwahamasisha waumini wailinde dini ya Allah. Ina maadui, lakini walinzi wa dini ya Allah ni watu walioikubali hiyo dini, waumini ndo waliagizwa hivi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullah, kwanza mcheni Allah, ogopeni kurudi kwake vibaya. Baada ya kumcha Allah, wabtaghu ilaihi alwasila, tengenezeni njia nzuri ya kurudi kwake salama akiwa kawaridhia. La tatu linalofuata, wajahidu fi sabili, pana dini ya Allah hapa duniani, ipiganieni dini yake, muwe na mpango kazi, muipigie kampeni, muinadi, muitangaze kwa watu, muwaonyeshe watu uzuri na manufaa yake, waipende. Halafu kwa sababu inapigwa vita na ina maadui, muilinde dini ya Allah. Mkifanya hivyo, la'allakum tuflihun, ndipo mtakapofanikiwa. Mafanikio yenu yako katika kuilinda dini ya Allah. Jahidu, hebu pambaneni, fanyeni juhudi za makusudi, liilai dinihi, juhudi za kuitukuza dini ya Allah, kuifanya iko juu kuliko dini nyingine, kama alivyosema mwenyewe Allah, huwa alladhi arsala rasulahu, yeye Allah ndiye aliyetuma mjumbe wake. Huwa alladhi arsala rasulahu, yeye Allah ndiye aliyetuma mtume wake, bilhuda, akampa hidaya, muongozo, the guidance. Watu wanapaswa waelekezwe, waongozwe. Akili zao wenyewe hazitoshi kuwapeleka kwenye mambo yaliyokuwa na mafanikio. Kwa hiyo wameletewa mwongozo. Mtume kapewa mwongozo. Mwongozo huo wa dini alhaqi kapewa mtume aliyepewa mwongozo, mwenendo ambao watu wanapaswa waende hivi, maisha yao yawe hivi. Dini maana the way of life, njia ambayo watu wanatakiwa waishije. Kwa hiyo nyinyi waumini, ishini vile mlivyotakiwa kuishi, muonyeshe demonstration. Watu wengine wasiojua dini wakikuoneni mmekaa kwenye dini, wajue kwa kuiona tu tabia ya watu kwamba hii kweli ni dini ya haki. Kwa hiyo kama waumini, tenda mliopewa ni hiyo, wajahidu fi sabilihi, ipiganieni, ipambanieni dini ya Allah kwa kuienzi, kuiendeleza, kuitunza na kuilinda. Maana ndo kama mnavyoona wasifu wa maisha ya watu duniani. Watu kama watu tuko wengi, lakini hatufanani. Kuna watu watakuchukieni kwa sababu ya Uislamu wenu, lakini hawaufahamu nini Uislamu. Kuna watu watakutukanieni mpaka huyo Mola wenu aliyewaumba, kwa sababu hawamfahamu wao nani Mola, nani Allah. Nyinyi wenye chenu mnaofahamu ndo mnatakiwa muwe na utaratibu mzuri. Mkikienzi chenu kitang'aa, watu watakiona thamani yake, kitakuwa kinajitangaza chenyewe. Waswahili wana msemo, wamesema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Yaani kile kitu kikiwa kizuri chenyewe kwa sababu ya uzuri wake kinajitia thamani. Watakitafuta tu watu ambao wanapenda au wanajua thamani yake. Kizuri, kitu kizuri kinajiuza chenyewe, lakini kitu kibaya mpaka kifanyiwe mabango, matangazo, advertisement za gharama, ndo kinajitembeza, kinatembezwa kitu kibaya. Lakini kama kuna kitu deal, watu wanakijua thamani yake, wala huna haja ya kuweka bango la kulipia milioni 60 kila mwezi. Hicho kitu, hiyo bidhaa kama ni adimu, watu wanaitaraji, wataifuata tu ilipo. Kwa hiyo na dini ya Allah ni kitu chenye thamani, lakini haionekani thamani yake kwa sababu hata hao wenye hiyo dini wenyewe hawaipendi hiyo dini yao. Ule uzuri wa ile dini umejificha kwa sababu haujawa exposed na watu wenyewe wenye hiyo dini. Kwa hiyo hao walioishi na Mtume walikuwa wanaongozwa kwa vitu kama hivi, na walifanya vitu. Uislamu ulipofikia climax, haukuwa na haja ya watu kufanya gharama nyingi za kuutangaza. Watu wakiingia kwenye community ya Uislamu wenyewe kwa kuona tabia tu za Waislamu wanajua hii kweli ndo dini ya haki. Walikuwa wanasilimu bila ya nguvu, na ilianza hiyo baada ya Fathu Makkah tu, kama alivyoambiwa Mtume, idha jaa nasrullahi wal fathu, ikija nusra ya Allah. Na hapa kwenye bezi ya ukafiri kwenye mji wa Maka ukapachukua, waraita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, hapo utawaona watu sasa wanaingia kwenye dini ya Allah wenyewe makundi kwa makundi, bila ya jeshi wala kuhubiriwa.
Wenyewe wataona haki ya Uislamu na thamani yake, wataingia kwa makundi, sio mtu mmoja mmoja, na kwamba mpaka mkampige kampeni tashkili mumlinganie. Uislamu unajitangaza wenyewe ukimea pahala kwenye jamii ya watu Waislamu wa kweli. Sasa ukiona hayo yanatendeka, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, zidisha tasbihi ewe Mtume, na umuhimidie Mola wako na umuombe sana msamaha, ishara ya kwamba tenda yako ulopewa itakuwa imefikia tamati. Hapo tena hutakuwa na muda wa kukaa katika dunia. Umepelekwa kwa lengo maalum na kwa muda maalum, muda utakuwa umeisha na majukumu uliopewa yatakuwa yamekamilika. Innahu kana tawwaba, hakika Allah ni mwenye kukubali toba za waja wake. Kwa hiyo hizo ni signs. Ukiona ishara hizi, basi ujue kazi uliotumwa imekamilika, na maadamu ushakamilisha kazi uliotumwa, utakuwa na sababu ya kuendelea tena kuwepo. Kwa hiyo Uislamu una nguvu ya kujitangaza wenyewe, lakini upate pale pahala pa kukaa pawe na Waislamu kweli. Wale Waislamu kweli waumini, kama wana practice kwa mujibu wa imani yao, Uislamu hauna gharama ya kuutangaza, unajitangaza wenyewe. Kwa hiyo ameambiwa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, kwanza mcheni Allah kwa kujiepusha na makosa yanayoepukika. Msimfanyie makosa, kaeni kwa kufuata utaratibu. Wabtaghu ilaihi alwasila, kama waumini tengenezeni utaratibu wa maisha yenu utakaokufikisheni kwake salama mkimaliza muda wa kukaa hapa. Ni kwa kufanya amali njema. Baada ya takwa Allah, mufanye amali njema. Wajahidu fi sabilihi, la tatu, hii dini yake muitunze, muienzi, muiendeleze. Fanyeni juhudi za maksudi za kuiboresha hii dini ya Allah. Sio mboreshe klabu zenu za michezo tu, na dini nayo inataka watu wa kuitunza, kuiendeleza. Na halafu dini hutakiwa ili ionekane dini thamani yake iwemo kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo community ya watu wanaoitwa hawa ni waumini lazima iwe ina tabia tofauti na watu wasiokuwa waumini. Kwa hiyo ifanyeni juhudi, wekezeni kwenye dini, muipiganie dini yake Allah, la'allakum tuflihun. Mkifanya hivyo huenda mkafanikiwa. Jahidu li'ilai dinihi, pambaneni, fanyeni juhudi zitakazosababisha kuinyanyua dini ya Allah iwe juu. Liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii ikae juu izishinde dini nyingine mbovu mbovu lililokuwa hazina mashiko. Litafuzu binaimin, litafuzu binaimi al-abadi, mkifanya juhudi kwenye dini itakuwa ni sababu ya nyinyi kufuzu kwa neema za milele. Mtapata mafanikio baada ya kuondoka kwenye dunia hii kwenye maisha ya milele ambayo hayana mwisho. Allahumma ja'alna min alfaizin. Innal ladhina kafaru, hakika ya watakaokataa. Pana maagizo hapo, pana wajibati hapo. Wanaokataa wakajifanya kama wao si viumbe na kama hawana uhusiano wote na huyo muumba, wakamkataa, wakakanusha dini yake, wakakanusha aya zake, wakakanusha mitume wake, wakaishi kwa taratibu kinyume na taratibu ya hiyo dini mnaoambiwa muipiganie. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu wanaokataa utaratibu wa Allah Mola muumba, wakaishi watakavyo mpaka muda ukaisha, wakaishia huko huko katika batili zao. Kama anakufa mtu nje ya Uislamu, lau anna lahum ma fil ardi jami'an, watu kama hawa hata kama watamilikishwa mali zilizopo ardhini zote, akabidhiwe mtu mmoja kati yao, wa mithlahu maahu, Halafu kama hizo hazitoshi, waongezwe tena maradufu ya hizo, halafu waambiwe mnaweza mkatoa hiyo mali yenu fine au fidia. Yani maana yake lau kana likulli kafirin, lau kama atamilikishwa kila kafiri mmoja, lau kana likulli kafirin, lau atamilikishwa kila kafiri mmoja, jamia ma fil ardi, mali zote zilizoko katika ardhi hii, kuanzia madini, miti, majengo na vitu vingine, aambiwe hivi mali yako wewe mtu mmoja, min khairatin wa amwalin wa mithlahu ma'ahu, vitu vyote vya thamani vya dunia hii, mali zote zinazopatikana katika dunia hii, amilikishwe mtu mmoja kafiri, halafu viongezwe maradufu kama hivyo, viongezwe tena, apewe mtu mmoja kafiri. Kila kafiri apewe hivyo. Kwa lengo gani apewe hivyo? Liyaftadu bihi min adhabi yaumi alqiyama, ili atumie hizo mali kutoa fidia itakayosababisha kumsalimisha yeye na adhabu ya Allah. Ma tuqbila minhum, hawatokubaliwa, hawatokubaliwa. Walahum adhabun alimun, na badala yake watalazimika kuingia katika adhabu tu, adhabu inayouma. Hata kama ardhi yenyewe igeuzwe dhahabu, hii ardhi yote igeuzwe dhahabu, amiliki mtu mmoja, aseme huyo mtu, niko tayari kutoa mali yangu hii, dhahabu yangu hii, Allah chukua, uniache tumie na umaskini wangu kama nilivyo, niwe huru tu, usiniadhibu. Hakubaliwi. Allah hataki faini. Walahum adhabun alim, na ipo kwa ajili yao adhabu yenye machungu, adhabu inayouma. Kama anamilikishwa kafiri, kama shekhe anavyotuambia hapa, lau kana likulli kafirin, lau atamilikishwa kila kafiri, jamiu ma fil ardi, mali zote zilizopo ardhini, min khairatin, kuanzia vitu vya thamani, wa amwalin, na mali zake ardhi hii, wa mithlahu mahu, alafu ziongezwe mara mbili ya hivi zilivyo sasa hivi, liyaftadu bihi min adhabi yaumi alqiyama, ili atoe mali hiyo kujikombolea siku ya Kiyama, ajisalimishe na adhabu. Ma tuqbila minhum, hawatokubaliwa makafiri hao hata wakiwa na mali zenye wingi kiasi hicho. Walahum adhabun alimun, na watapata adhabu inayouma. Wakimilikishwa mali, wa aradu an yaftadi biha nafsahu, na kila kafiri awe anaznia azma, niko tayari kutoa fidia min adhabi llahi, ili nisalimike na adhabu ya Allah. Yani amilikishwe vyote, halafu aseme niko tayari kuvitoa, vyangu nimepewa, lakini niko tayari kuvitoa nisalimike na adhabu. Ma nafaahu dhalika, kutoa kwake huko hakutokuwa na manufaa. Walahu adhabun mu'limun muji'un, na kafiri kama huyo atapata adhabu yenye maumivu makubwa, adhabu inayoumiza, inauma. Hapa mtu na ukafiri wake haoni, hasikii, anajiona yeye ndio yuko kwenye haki. Mtu na dhuluma zake haoni, hasikii, anajiona yuko sawa, hajakosea. Lakini akiondoka hapa ndo ataona kosa lake, na atakapoona kosa lake hatonufaika na kufahamu kwake kosa lake baadaye. Afahamu leo yupo duniani na afanye marekebisho mapema. Akiondoka vibaya atakutana na mazingira mabaya tu. Yuriduna an yakhruju minan nari, watu kama hawa makafiri Watakuwa na nia, watataka watoke kwenye moto, wanaweza wakajaribu bahati. Wama hum bikharijina minha, lakini akhera ukishawekwa jela hakuna uwezekano wa kutoroka. Watataka watoke motoni, wama hum bikharijina minha, lakini hakuna uwezekano wa kutoka, hawatotoka. Walahum adhabun muqimun, na watapata au ipo kwa ajili yao adhabu ya kudumu. Maisha yao yote ya huko yasiyo na mwisho wataishi kwenye adhabu. Walahum adhabun daimun la yanqati, ipo kwa ajili yao adhabu ya kudumu ambayo haitakatika, haitositishwa, hawana likizo. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, yujau bilkafiri yauma alqiyamati fayuqalu lahu, ataletwa kafiri kwenye mahakama ya Allah siku ya Kiyama, halafu aambiwe kafiri huyo, araaita law kana laka mil al-ardi dhahaban, unaonaje bwana weye lau kama tutakutengenezea ujazo wa ardhi ile iwe ndo dhahabu. Hii ardhi afi yetu hii ambayo tupo mabilioni ya watu juu yake, igeuzwe dhahabu, mabara yake na bahari zake igeuzwe donge la dhahabu. Halafu anaulizwa mtu anayejua thamani ya dhahabu, maana makafiri ndo wanolewa mali na maisha mazuri duniani. Sasa ataletwa kafiri mbele ya Allah siku ya Kiyama, fayuqalu lahu, halafu kafiri huyu aambiwe, araaita, unaonaje, lau kana laka mil al-ardi dhahaban, kama tutakutengenezea ujazo wa ile ardhi, kimo cha ile ardhi, ukubwa wa ile ardhi iwe ni dhahabu, halafu dhahabu hii ni mali yako. Unaonaje tukikumilikisha ardhi yenye ukubwa wa tukikumilikisha dhahabu yenye ukubwa wa ardhi? Akunta taftadi bihi, utakuwa tayari kuitoa fidia, fine? Unaonaje? Maana duniani watu si wanafanya makosa makubwa, halafu kwa sababu ya jeuri ya kipato wala haogopi. Kesi ikenda mahakamani, jaji mwenyewe anasema hana hatia. Kama kaua, jaji anaweza akasema kosa lilikuwa la marehemu. Kwa mujibu wa mwenendo wa kesi na ushahidi, kosa lilikuwa la marehemu, kwa sababu marehemu ndo hana mtetezi na ndo kesha kufa. Wanasema Waswahili, money speaks, hela inaongea.